Ndio maana leo tukasema kwamba tuje hapa kwenye zahanati ya Sangu tuweze kuifungua ili ianze kutoa huduma kwa wananchi wote. Lakini niungane na wenzangu wote waliotangulia kusema, tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mkazo katika miundombinu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba anasogeza huduma za afya jirani na wananchi. Zahanati hii, wamesema viongozi, imeanza muda mrefu, ilianza kwa nguvu za wananchi kuchangia, baadhi ya wadau nao wakachangia. Mheshimiwa mbunge pia wa jimbo la Kwimba naye akachangia, Mheshimiwa diwani, wenye viti wa kijiji na kitongoji, na nyinyi wananchi wote, mimi nawapongeza sana. Leo tuko hapa kwenye zahanati yetu ya Sangu tunaizindua. Niwaombe kwanza tutoe ushirikiano wa kutosha kwa wataalamu wetu ambao tunawaleta hapa. Tukija tusikilize maelekezo yote tunayopewa, lakini tunapotibiwa na kupewa dawa tutumie kama ambavyo tunakuwa tumeelekezwa na wataalamu wetu. Amesema hapa mwenyekiti wangu wa halmashauri ya wilaya, sasa wamama kujifungulia nyumbani nadhani itakuwa ni mwisho. Lakini jambo la msingi na la muhimu ni kuwahimiza wananchi wanapokuwa wanaumwa waje kwenye vituo vya kutolea huduma.
Wilaya hii ni zahanati ya Sangu, ilianza muda kidogo, ndio maana nao umeishangaa, lakini pia iliwekwa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2018, lakini tangu hapo ilikuwa haijaweza kutoa huduma. Lakini halmashauri kwa kulitambua hilo, kwanza ilianza kutafuta watumishi, tukapewa watumishi, tulikuwa tumewaweka kwa muda pale Kikubiji ili tulikuja kuoperate tuje kuwaleta hapa. Ndio maana DMO amesema tayari tuna watumishi watatu wa kuanzia. Lakini pia kama halmashauri ilibidi kuweka kwenye bajeti ununuzi wa vifaa vya kutolea huduma, lakini pia na dawa. Pia kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Diwani, kwa sababu tulijikuta tuna dawa na vitendea kazi, lakini hatuna meza wala kiti cha kukaa daktari, lakini hatuna benchi la kukaa wagonjwa wakija. Tuliwasiliana na Mheshimiwa Diwani na uongozi mzima wa kata, ndio hizi meza ambazo zipo hapa mpya umetuletea kwa ajili ya kuanza na mabenchi yapo hapa. Tumetambua kama halmashauri mchango wa kata, tunawashukuru sana, na hii ndio dhana shirikishi ya kusaidiana katika kuboresha huduma za afya. Sehemu jamii inatoa, lakini sehemu serikali inatoa. Pia tuwatoe wasiwasi, tutaendelea kuboresha huduma. Huduma ambazo zitaanza za mwanzo kabisa ni hizi za kawaida ambazo ni za OPD kwa maana ya maabara, upimaji wa malaria nini na dawa zitakuwa zinatoka. Lakini pia tutaanza kujifungulia hapa ule mfunguo wa kawaida. Nikiongea hivyo naeleweka eh? Ila issue za operation zote tutaendelea kuzipeleka Mwamashimba au hospitali ya wilaya. Tunaelewana mama? Lakini kuwepo kwa kituo hiki hapa sasa, mwanze na kuja kliniki, msiwe mnakuja dakika ya mwisho alafu daktari anabaki kuwa mtabiri.
Ndugu zangu, nichukue nafasi ya kushukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu kwa kufanya mambo makubwa sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hasa kata yetu ya Mhande. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikisema sana kata hii ya Mhande kwanza ina maji kila kijiji, ijapokuwa baadhi ya maeneo hayajashiba kama Sangu na Ngoma, lakini yapo kiasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii imebahatika kupewa milioni 540.3 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya kisasa.
Izizinga A. Mheshimiwa Mwenyekiti, tena tumeshapewa milioni 81 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu na vyoo matundu matatu katika shule ya Mhande. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshapewa tena milioni 318.9 kujenga barabara kutoka Sangu kwenda Izizinga A. Nani kama mama?